Ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walipotoka katika zita za Ghazwat Badri, alipokoma katikati ya njia, Mtume ananiambia imma al-iru wa imma an-nafir. Sasa naonaje nyinyi? Mnafahamu? Imma al-iru wa imma an-nafir. Mnafahamiana? Wadhihini. Al-iru ni lile jeshi lililotoka, nafir al-iru ni ule msafara wa Makureshi. Mnafahamu? Walipotoka Maka waenda wapi? Katika Badri, tuuvamie, mafahamu, kati na kati, au imma nafir, au twende kule tukawavamie kule kule tuwapige. Waonaje? Wale masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walimwambia la naqulu kama qala banu Israila linabihim, sisi hatuwezi kukwambia kama namna aliwaambia Banu Israila kuambia mtume wake, idhhab anta wa rabbuka faqatila innaha naqaiduna. Sisi tukwambia idhhab wa rabbuka faqatila inna ma'akuma minal qatilin. Mafahamu? Law khutta hadha albahr la khutna ma'ak, law angaliingia katika bahari hii mtume tukalikufuata nyuma sisi. Allahumma salli radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awake pema, radiyallahu anhum, radiyallahu anhum, ambao kama waliweza kumhami Mtume Muhammad, ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwe na heshima na ashabi Rasulillah, namna walikimnusuru Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa wanazungumza hili, haturudi nyuma, watu wakauawa kumnusuru nani? Kumnusuru Mtume Muhammad. Laulahu ma kunna wala baqina, lau si wao hatangulikuwa hivi sisi, wala hatangulupata Uislamu lau si ashabi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hata hii Qur'ani hatuangalikale kuifasiri kama si wao, wakaikusanya Qur'ani wao. Tukaeleza kama zile zito za Ghazwatul Yamama, wakatoka mahufadhi 70 kwenda vita za Al-Yamama wakati wa Sina Abubakar Siddiq radhiyallahu anhu, wakauawa mahufadhi 70. Sina Umar akababaika, akaja mpaka kwa Amiri al-Mu'minin, ya Amiri al-Mu'minin, nataka kulia, ya Amiri al-Mu'minin radhiyallahu anhu. Qur'ani inapotea, tuikusanye. Hali hiyo wamekufa 70. Allahu akbar. Hufadhi na Sina Abubakar amemwambia Sina Umar, mfahamu, ana afalu amra lam yafaluhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tufanye jambo ambalo kwamba hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar anrudishia akamwambia, wa in kana fahuwa khairun, wa in kana, na ingawa hakulifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fahuwa khairun, sababu Qur'ani yapotea ikawa Mtume tena Mtume alikataza kukusanywa Qur'ani wakati alikogopa isiyo ikatanganyana na hadithi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafahamu? Wa in kana, ndio wakahifadhi Qur'ani ashabi Rasulillah. Nani? Sayyidina Umar wa Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhuma. Mwenyezi Mungu awape radhi fi dunya wal akhirah ya rabbal alamin. Qur'an leo tunaisoma sisi, wao wametuhifadhia. Mafahamu, laulahu ma kunna wala baqina. Allahumma anfa'na bibarakatihim.